Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imesema haitotoa kazi kwa mkandarasi yeyote anayefanya kazi chini ya kiwango au wanaosababisha usumbufu kwenye miradi inayoendelea na ile ya mwanzo ambayo bado haijakamilika, kwa kuwa watakuwa hawajakidhi vigezo vya kuendelea kuomba zabuni mpya za miradi ya REA nchini. Mkurugenzi wa REA Mhandisi Hassan Saidi amesema hayo mkoani Mtwara kufuatia vijiji 352 kukosa umeme kati ya vijiji 785 katika mkoa huo, hali ambayo amesema haiwezi kuvumilika. Wakizungumza kwenye kikao cha wadau wa REA, baadhi ya wabunge wa Mtwara wamesema katika usambazaji wa umeme vijijini mkoa wa Mtwara unasuasua.
Kuna manguzo yamejaa, hayasimamishwi, kuna shida gani hatujui. Ukija kwangu dijini na nguzo kweli kweli vijijini kule. Kwa hiyo watu wanaishi na matumaini tu kwamba sasa hizi nguzo tuweke kuni au tufanyeje? Kwa sababu dalili zenyewe hazionekani. Tunaenda kwenye uchaguzi sisi 2024. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Serikali ya Mama Samia inahitaji kuona utekelezaji wa haya tunayoyasema leo.
Utekelezaji wa ilani yetu na mnagombanisha wananchi wa Mtwara na serikali yao. Uzinduzi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ulifanyika jimboni kwangu Namtumbuka. Waziri wa nishati by then alisema mkandarasi usitoke hapa mpaka umeme umewashwa. Leo mwezi wa 10 na kitu Namtumbuka umeme hawajawasha. Mimi nikifika pale nasema kitu gani?
Ninavyozungumza, tangu huyu mkandarasi ameingia, amepewa hii kazi, amewasha kijiji kimoja katika vijiji 47, ambayo jambo la kushangaza sana mheshimiwa. Na mkandarasi ndio nimemwona leo mimi pale. Mimi niko jimboni, sijawahi kumwona mkandarasi wala mshauri.
Akifungua kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi amesema serikali inataka kuona umeme unawafikia wananchi.
Jambo kubwa ambalo lilikuwa lina malalamiko ni huduma za umeme kupitia Wakala wa Umeme Vijijini, kwamba wakandarasi wetu kasi ya kazi yao au kazi zao sio kubwa, na inawaweka wawakilishi hawa katika sintofahamu, lakini pia inaiweka serikali na chama katika sintofahamu, kwa sababu umeme huu vijijini ni utekelezaji wa ilani.
Ofisi yangu iko wazi, panapokuwa na changamoto nioneni. Mimi nampigia waziri atupe majibu sahihi. Kama hamlipwi, tutaisukuma na sisi serikali yetu ilipe.
Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA Mhandisi Hassan Saidi amesema sasa ni wakati wa kuwachukulia hatua wakandarasi wanaokwamisha juhudi za serikali.
Na huu ni ujumbe kwa wakandarasi ambao mko hapa na wakandarasi wengine wote, kwamba sasa hivi serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini haitatoa kazi kwa mkandarasi yoyote ambaye ana underperform au analeta usumbufu kwenye miradi hii inayoendelea au ile ya nyuma. Kwenye tenda inayokuja, mtu yoyote ambaye ana kiporo kwenye REA 2, huyo tumesema ni automatic disqualification. Mtu ambaye hajakamilisha mradi wa REA 3 round 1 hata kwenye SNAT, yani hajapata completion certificate, hiyo ni automatic disconnection. Mtu ambaye kwenye mradi huu, na hii inazungumzia tenda ambayo sasa hivi opening yake tunafanya tarehe 6, ambaye hajafikisha angalau 60%, huyo ni automatic disqualification. Lakini msifikiri kwamba 60% ni start. Mikataba itakayokuja baada ya huu ambao tunaufungua kesho kutwa, hatutazungumzia tena 60%, tutazungumzia 100%. Sasa wewe ukiwa una kazi yako mkononi, tafadhali usihangaike kujaza makaratasi kuja kufanya application for new tender, kwa sababu hatuta accept. Na dhamira yetu ni kwamba maliza kazi uliyokuwa nayo kwanza ili uweze kufanya kazi nyingine. Hiyo ni kwa upande wa non performer. Na wale ambao wataperform kwa wakati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi utaratibu wetu sisi, mkandarasi kwenye tenda moja hawezi kupata zaidi ya loti 2.
Hadi sasa mkoa wa Mtwara umeunganisha umeme katika vijiji 433 kati ya vijiji 785, kazi ambayo ilipaswa kukamilika mwezi Desemba mwaka jana, lakini bado haijakamilika.